Mwalimu John Pambalu, mimi ni diwani mstaafu wa kata ya Butimba, Mwanza. Ameanza kwa kusema vizuri sana kaka yangu Jumbe, Mheshimiwa Lissu sio kwamba hana gari na wala hajasema tumchangie gari, yeye hajasema wala hajatuomba, ila sisi wa Tanzania tumemuomba Mheshimiwa Lissu atukubalie gari yake aliyoshambuliwa nayo isitembee barabarani, ipelekwe makumbusho, ili vizazi vijavyo vitakavyokuja, hata kama tumekufa, vione ukatili wa watawala wa nchi yetu kwamba walimshambulia. Hatutaki gari iendeshe mpaka iishe, hapana. Tunataka ikae makumbusho. Lissu ana miaka 52 hadi 53, 56. Hata kama Mungu akimpa uhai akaishi miaka 40, akawa na miaka 90 baadaye, ni mwanadamu atakufa. Ila hii gari inaweza ikakaa miaka 200, miaka 500, vizazi vyetu vitakapokuja vijue ubaya wa kuwepo na marais madikteta kwenye nchi yetu. Hiyo ndio logic. Kwa hiyo kwa kuwa tumemuomba atupe gari tuipeleke makumbusho, tunamchangia gari nyingine ili hii tutakapoipeleka makumbusho yeye atembelee gari nyingine. Na mimi natoa wito kwa Watanzania walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, tuendelee kumchangia Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, kijana wenu.